Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri kokote pale mlipo duniani juu ya mgongo huu wa ardhi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha tena leo siku hii nyingine. Ndugu zangu, mnayemuona mbele yenu ni binti mdogo kabisa anaitwa Zainab Saidi Suleiman kutoka katika mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu, kama mnavyojua Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Binti huyu amekutana na mtihani mzito kabisa wa kuparalaizi tokea katika kiuno chake mpaka katika miguu haifanyi kazi. Hivyo basi hawezi kutembea wala hawezi kusimama akiwa yeye mwenyewe pasi na msaada mwingine. Tunakuombeni ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri kupitia taasisi yetu ya The Ikram Foundation, yoyote yule aliyejaliwa kuweza kutununulia wheelchair ama kumsaada mwingine wowote tunakaoweza kumsaidia binti huyu, basi insha Allahu taala ni vyema tukawekeza katika akaunti zetu za akhira yetu. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, kadhalika binti huyu amesimama kusoma kutokana na hali duni na hali ngumu aliyokuwa nayo mama yake katika sehemu anayoishi, imelazimika kuwa hana uwezo wa kuendeleza kumsomesha, hali ya kuwa binti amefaulu katika ufaulu mzuri kabisa katika masomo yake, lakini namna ya kuendelea imeshindikana kutokana na mama yake kuwa na hali duni, hali ngumu ya kimaisha. Tunaombeni wapenzi wa mambo ya kheri, wenye huruma na imani mliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tujichange 200 300 ili tuweze kumpatia mtoto huyu wheelchair, lakini pamoja na pesa za kuendea shule biiznillahi taala. Allah ajaze kila lenye kheri na kila lenye baraka, yoyote atakayetoa shilingi 100 au shilingi 200 kwa ajili ya kumsaidia binti huyu Zainab Saidi Suleiman. Shukran lakum, jazakumullah khair. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Zainabu Saidi Selemani, nimemaliza shule ya msingi Jeshi la Wokovu. Nilikuwa naomba mnisaidie kuniendeleza pre-form 1 ili niweze kuendelea sekondari mwakani, sababu hali ya mama yangu kama hivi, sina baba, naishi na mama yangu tu. Hivyo nilikuwa naomba mnisaidie niendelee na masomo yangu. Mimi hapa mnavyoniona ni mlemavu, natumia magongo, siwezi kutembea mwenyewe. Nilikuwa naomba msaada kama mnaweza mkanisaidia magongo, sababu mama yangu hana hela ya magongo.
Nilikuwa naomba mnisaidie ili aweze kupata magongo, apate na chea, maana kuna muda anaweza akachoka kutembea, apate chea kwa ya kujisaidia. Hapa alipo mavazi yenyewe kwa shida, uwezo wangu bado ni mdogo, uwezo ni mdogo, sina uwezo wowote hapa nilipokuwepo. Kwa hiyo babake tangia alivyoondoka, ndugu zake wamemtenga kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi ndo nayehangaika naye kula kwake nifanyeje, lakini hali yangu ngumu. Naomba mnisaidie Watanzania wenzangu mwenye kuguswa na hili tatizo, naomba mnisaidie. Maisha yangu ni magumu na anahitaji mwanangu kusoma na ana uwezo mzuri tangia darasa la kwanza mpaka la saba anashika nafasi ya kwanza, ya pili. Kwa maneno na uhakika tu atafaulu, ila sasa huko sekondari najiuliza atakwendaje? Hali yangu ngumu, uwezo sina hapa nilipokuwepo, nipo kwenye nyumba ya kupanga nahangaika. Kwa hiyo hapo ndo naomba mnisaidie Watanzania wenzangu. Mama Samia, popote ulipokuwepo, nakuomba niangalie mwanao ili uweze kumsaidia mjukuu wako anapohangaika na maisha. Najua elimu yake ndo maisha yake, asiposoma huyu atakuwa na maisha magumu sana.